بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiendelea na somo letu la leo la fiqhi, tuko katika mlango kaifiyatul wudhu'i biwajibatihi wa sunanihi, sunna au unamna wa kutawadhi pamoja na wajibu zake na sunna zake. Je, hutawadhiwa vipi na wajibati za udhu ni zipi na sunan za udhu nazo ni zipi? Kaifiyatul wudhu'i, unamna wa kutawadhi. An taghsila almar'atu, ni aoshe mwanamke kaffaiha, vitanga vyake viwili, kabla an tudkhilahuma, kabla hajaviingiza alinaa, katika tombo. Umeenda chooni kwanza, kabla hujaingiza mikono kwenye ile birika. Mambo ya kizamani, siku hizi mifereji, lakini unaweza ukienda chooni ukiwa utakutawadha, kabla yote kwanza osha mikono, kabla yoyote osha mikono, kwa sababu ule mkono hujui umegusa sehemu nyingi, umegusa sehemu nyingi. Na hii ni picha moja kubwa kuonesha kwamba Uislamu unapigania sana usafi na tahara. Thumma tastanji, kisha utafanya istinja kama umeenda chooni hapo, yani utajitamba. In kana ala alqubuli au ad-dubuli najasa, ikiwemo juu ya chupu ya mbele au ya nyuma najasatun, najisi. Nini ya hapa kujiosha hapa ni kuonesha hata kama hujaingia haja, lakini labda wahisi kwenye chupi yako kuna maji maji, utaenda ujioshe. Thumma tubasmilu, kisha utapiga bismillah. Hapo ushaweka chombo cha kutawadhia, utapiga bismillah. Wataghsilu kaffaiha, na ataosha vitanga vyake viwili, qasidatan, hali ya kukusudia, si maji ya kumwagikia tu, la kusudia, mimi naosha vitanga na unene nawaitu adaa sunanil wudhu'i, nimenuia kutekeleza sunna za udhu. Lau hutotia nia hapo kasema nawaitu fardha alwudhu'i, kisha ukafika kwenye uso, utakuwa umekosa moja katika mawili. Ima umekuwa hauna udhu kwa sababu ukifika kwenye uso ndio awalu juz'in min al-a'dha'i alwudhu'i, utakuwa hujatia nia, ama utakuwa umekosa hizo sunna ulizoosha mikono ukasukutua nini, upate thawabu kwa sababu hukutia nia. Kwa hiyo pale ukianza kuja bismillah useme nawaitu adaa sunan alwudhu. Thumma tasta'milu siwaka, kisha utatumia mswaki, yani utatumia mswaki wako, utachukua mswaki, takbidhu, utashika bilyadi alyumna, kwa mkono wa kulia, wadhi'atan alkhinsara walibhama tahta siwaki, kidole kidogo na kidole cha shahada utaweka chini ya mswaki kwa mkono wa kulia. Nadhani ukifanya tatbiki mwenyewe hapo kwa kunisikia, kwa sababu hunioni, utashikilia mswaki kidole kidogo kwa mkono wa kulia, kidole cha mwisho hiki kidogo na kidole cha gumba utaweka chini ya mswaki. Walbinsara walwusta wasababa, na hiki kidole binsara ambapo kama kidole cha pete, wusta kidole cha kati, sababa kidole cha shahada, fawqa siwak utaweka juu ya mswaki. Watabtadi, na utaanza kupiga mswaki bishiqqi famiha al-ayman, kwa upande wa kanwa yake wa kulia, upande wa kulia wa kanwa ndio utaanzia. Thumma ta'khudhu gharfatan min al-ma'i, kisha utachukua teko moja la maji, tatamadmadu minha marratan, utasukutua mara moja, watastanshiqu bibaqiha, na ile iliyobakia utapaliza maji puani, utapandisha puani. Tafalu hakadha thalathan, utafanya mara tatu. Haina atutukue maji usukutue mara ya kwanza, mara ya pili, kisha tukue maji upandishe puani. La, yale yale ulioteka yale utacheka mingi kwenye mkono, utapiga, utasukutua kidogo, yalobaki utapandisha puani. Baada ya hapo tafalu hakadha, utafanya mara tatu.
Thumma tanwi, sasa hapo ndo tanuia inda ghasli alwajhi, wakati wa kuosha uso, biqauliha nawaitu taharata lisalati, nimenuia kujitahirisha na swala, au nahwaha min an-niyati, au mfano wake kutomana na nia ambazo kwamba tumezisoma, nawaitu fardhu alwudhui, nawaitu rafa alhadathi na mengineyo. Watataahadu na min an-niyati, wataghsilu wajhaha, na ataosha uso wake, mubtadi'atan min a'laha, hali ya kuanza juu ya uso hapo panapoanza nyele. Wataumu wajhaha, na ataeneza ile maji kujiosha uso wake mzima, bilghusli, kwa kuosha. Watataahadu, na atatungana muqal aini, na haya matongo haya kwa sehemu kutoka huu chafu hapo mwisho wa macho hapa, utatunga maji ya guse hapa. Almuqal aini muakharuha, pale mwisho kabisa ya jito kwenye hizi kama vimefurafura pale sehemu ambayo toka matongo haya. Watukhriju minhu ramas, na atatoa ile matongo yale uchafu yale, ni sunna atoe. Watuzilu awalan, na ataondoa mwanzo ma yu'tadu ja'aluhu ala alhajibaini washafataini, ambao kwamba imezoewa ja'aluhu kuwepo ala alhajibaini, juu ya nyusi mbili, washafataini, na midomo miwili, wa ghairi dhalika mimma yughayyiru launa alma'i. Pana watu nyingine mtu akiketi sana, kama hujajiosha hujanini na umeketi zungumza na watu, au mfano kama alikuwa umelala, utaona kwa midomo hivi kuna kama yale mabakibaki ya mate, nyute nyute zimeganda, utaona kama vitu vyeupe vyeupe. Sasa zile utazi kabla hujatawadhi utajifuta. Na kwenye macho pia, labda kama utoka usingizini kuna ile matongo matongo ambayo kwenye makope nini nini, pia utaondosha ndio uanze, kwa sababu zile pia hugeuza maji. Thumma taghsilu al-yada, kisha ataosha mkono al-yumna wa kulia, ataosha mkono wake wa kulia, min ru'usi al-asabi'i, kuanza vichwa vya vidole, ila nisfi al-adudi, mpaka nusu ya mwanapanya pale atajiosha. Thumma taghsilu al-yada al-yusra, kisha ataosha mkono wa kushoto, min ru'usi al-asabi'i, kuanzia vichwa vya vidole, ila nisfi al-adudi, mpaka nusu ya mwanapanya, karibu na kufika kwenye bega hapo hapo katikati mwenye mkono. Thumma tukhalliluhuma, kisha ataziwasulia, biwad'i batni al-yusra ala dhahri al-yumna wa aksihi, atawasulia yani atazishikanisha hivi, kuchanganya maji vile, kwa kuweka tumbo la mkono wa kushoto juu ya tumbo la mkono wa kulia na kinyume chake, waweza kuchukua hii ukaweka huku na ukaweka, kama vile siku hizi utaona hivi ilivyoingia corona, watu fundisha watu namna ya kuosha mikono, ile kuweka ile kitanga ile na kuweka vidole ile kuosha, sababu ambao sijui osha vidole vile sekunde 5 au sekunde 5. Zote hizi katika Uislamu kitawadhi wafanya hivyo, sunna kutawadhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadhi hivyo, na tatakiwa na sisi tutawadhi wakati kuosha mikono uwasulie vidole hivi namna ile ile unayofanya. Kwa hii siku hizi ilivyoingia corona, basi ujue ile ni sunna yako ya Muislamu, wafaifanye kila siku kitawadhi kila siku, yani kwa udhu ambao kwa lazima mara 5 na udhu ambao kama ni sunna wakati wote utakutawadhi wafanya vile, ndio Uislamu ulivyotuamrisha. Lakini leo maal asaf tusubiri kuja kufundishwa na wasiokuwa Waislamu kwamba ile ni dawa na hukinga. Baada ya hapo, thumma tamsahu ar-ra'sa, atapukusa kichwa. Wal afdalu mashu jami'ihi, bora nipukuse kichwa chote. So, wajibu ni muhimu tu baadhi min ar-rasi tu, sehemu ya kichwa basi, lakini sunna na ni mustahabi kuosha kichwa chote upukuse na maji. Bi an tadaa al-kaffaini, namna ya kuosha sasa ni aeke vitanga vyake viwili fil ma'i, katika maji, atie maji. Thumma tadaa al-ibhamaini, kisha aeke haya magumba mawili, magombe gumba, madole gumba, ala sadaghaini, juu ya madofori yake. Madofori ni hapa, hii hapa sehemu tunaita akili hapa, kuna mfupa hapo juu hapo ndio cha madofori hapa mwisho juu ya sikio hapa kidogo, sikioni hapa mwanzo mwanzo kuna mfupa hapo kwamba Nikitafute ukipanda juu mpaka mwisho wake hapo, kitafute cha madofori hayo utaweka, ama kwenye hii akili yote sehemu moja inaitwa madofori, utaweka vidole gumba viwili hapo fil mai katika, thumma tadau ibhamaini ala sudghaini wa ru'us al-asabi'i, na vichwa vya mikono miwili ya vidole, ala maqdami ra'si ama ala muqaddami ra'si, mwanzo wa kichwa. Ukishakuweka hivi vidole gumba na hii nayo kuweka mwanzo wa kichwa vidole, ndio sasa utapitisha watumirruhuma, utazipitisha ila muakhari rasi, mpaka mwisho wa kichwa. Thumma tarudduhuma, kisha utazirudisha. Nadhani ukifanya tatbiq utaona, eka vidole vyako viwili vya gumba, kimoja upande huu kimoja upande huu, kisha hivi ncha ya vidole eka mwanzo wa kichwa, uvishukishe mpaka kisogoni huku, kisha uvirudishe tena, ndio utakuwa umeosha kichwa mara moja. Hiyo umepukuza mara moja. Utafanya hivyo mara tatu. Thumma tamsahu al-udhunayn, kisha utapukusa masikio mawili, masikio mawili yapukuse. Wasimakhaini, na ndewe hizi mbili, bima'in jadidin, kwa maji mapya. Hichi kidewe cha katikati hichi utaosha chote. Bi an tadaa al-kaffaini, aweke vitanga viwili fil ma'i, katika maji. Thumma tudkhila ra'sa sababataini, kisha ingize vichwa vya vidole vya shahada viwili fi simakhaini, katika ndewe zake hizi ndani, tundu za masikio hizi. Watudirahuma, na azizungushe fi ma'atifil udhunaini, katika mikundo ya masikio hizi, raundi raundi za masikio zote zizungushe, ile maji yaingie. Thumma tamsah, kisha tapukusa bil ibhamaini, kwa madole gumba, dhahira al-udhuni, nje ya sikio. Thumma tulsiqu, kisha tashikanisha kaffaihima, vitanga vyake viwili. Wahuma, na ili hali hivyo vitanga viwili, mablulatani, ni zenye kutoweka zimetota bil udhunaini, kwa masikio mawili. Thumma tamsahu ar-raqabata, kisha tapukusa shingo. Ukimaliza ukishuka msaa utapukusa shingo, utaosha shingo. Thumma taghsilu ar-rijla al-yumna, kisha ataosha mguu wake wa kulia, min ruusi al-asabi, kuanzia mwanzo vichwa wa vidole vya miguu mpaka ila nisfi saqi, mpaka katikati ya mundi. Thumma ar-rijla al-yusra kadhalika, kisha ni mkono mguu wa kulia shoto sampuli hiyo. Thumma tukhallilu, kisha tawasulia, yani vile kuzivalisha vidole, asabi ar-rijlaini, vidole vya miguu miwili, bi khinsar al-yad al-yusra, kwa kidole kidogo cha mkono wa kushoto, min asfali khinsar ar-rijl al-yumna, kutokamana na chini ya kidole kidogo cha mguu wa kulia, ila khinsar ar-rijl al-yusra, mpaka kwa kidole kidogo cha mguu wa kushoto. Wa yusannu, na yasuniwa tathlithu al-ghusli, kufanya mara tatu maosho, kila unapoosha mara tatu mara tatu. Walmas'i, na kukusa kichwa pia mara tatu. Wadalkul a'dha'i, na ni sunna kusugua viungo kwetu madhhabi ya Shafi'i. Kwa Imam Malik ni lazima usugue viungo mpaka utoke marojo yale. Wa italatu al-ghurrati, na kurefusha panja. Panja ni hizi kwenye bapa la uso hizi mpaka mwisho kabisa, hizi sehemu kuna watu ambao kutokana na mapanja hapo kwamba sehemu za kumea nywele nini, kurefusha maji ifike mpaka huko, hizo ni sunna pia. Bi an taghtasila wa italatu al-ghurra, an taghtasila, aoshe ma'a alwajhi, pamoja na uso, muqaddama ar-rasi, mwanzo wa kichwa, wal-udhunaini, na masikio mawili, wa safhatay al-unuqi, na pambizo hizi za shingo, wa italatu at-tahjili, na kurefusha tahjili vihanja, bi an taghsila ma'a al-yadayn, vihanja ni vilozidi kwenye mikono, pale mwisho mkono kisha mbele yake na mwisho mguu juu yake, zote hizi urefushe. Ma'a baadhi al-adudaini, pamoja baadhi al-adudaini, baadhi ya mata miguu miwili, wa ma'a rijlaini, na pamoja na miguu miwili, baadhi saqaini, uoshe baadhi ya miundi miwili, bi khabari shaykhaini, kwa habari ya Imam Bukhari na Muslim.
Kama hadithi ya Imam Bukhari na Muslim kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna ummati, haika umma wangu, yudauna yawm alqiyamati, wataitwa siku ya kiyama, ghurran, wenye panja, muhajjalina, wenye vihanja, maana yake watakuwa wang'ara nyuso zao na miguu yao yatoka nuri, min athari alwudhu'i, kutokamana na athari za udhu. Faman istataa, basi mwenye kuweza, minkum, kutokamana na nyinyi, an yutila ghurratahu, kurefusha panja zake, falyaf'al, basi nafanye. Ay yudauna yawm alqiyamati, wataitwa siku ya kiyama, bidhal wujuhi, kwamba ni weupe wa nyuso, wal aidi, na mikono, wal arjuli, na miguu. Ma yutlabu ba'da alwudhu'i, linalotakana baada ya udhu, utakanafanya nini? Yusannu, yasuniwa, an taqula, anene mwanamke, baada alwudhu'i, baada ya udhu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hiyo dua maarufu, maana yake nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, hana jinsi ya mshirika. Wa ashhadu, na nashuhudia, anna sayyidana Muhammadan, kuwa bwana wetu Muhammad, abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na mtume wake. Allahumma, ewe Mola, ja'alni, nijalie mimi, min at-tawwabin, ni miongoni mwa wenye kutubia mno, waj'alni, na unijalie mimi, min al-mutatahhirina, ni miongoni mwa wenye kujitahirisha, waj'alni, na unijalie mimi, min ibadika, ni miongoni mwa waja wako, as-salihina, wenye kusilihi. Ashhadu, nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, an la ilaha illa Allah illa anta, kuwa hapana jinsi ya mola pasabudiwa kwa haki illa wewe. Astaghfiruka, na kuomba msamaha wewe, wa atubu ilaika, na natubia kwako wewe. Wa sallallahu, na wamsalie Mwenyezi Mungu, ala sayyidina Muhammadin, juu ya bwana wetu Muhammad, wa alihi, na ali zake, wa sahbihi, na masahaba wake, wasallama, na kumtakia amani. Thumma taqra, kisha atasoma surata inna anzalnahu fi lailatul qadri thalathan, mara tatu. Ni sunna hizo mustahabi. Faqad rawa al-Imam Muslim, kwani hakika amepokea Imam Muslim fi sahihi, katika sahihi yake, an Rasulillahi, kutoka kwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, annahu, kwa yeye mtume, qala, amenena, man tawadha, mwenye kutawadhi, faqala, akanena, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, akanena hivyo, futihat lahu abwabul jannati thamania, kufunguliwa yeye milango ya pepo minane, yadkhulu min ayyiha shaa, aingia kutokamana na mlango wote katika hiyo ambayo kwamba ametaka. Warawa al-Hakim, na Imam Hakim naye amepokea, wa sahaha huna, amesahihisha, an Rasulillah, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, man tawadha, mwenye kutawadhi, thumma qala, kisha akanena, subhanak, utakatifu wa mawe ni wako wewe, Allahumma, e Mola, wa bihamdika, na navaana na hamdi zako, ashhadu, nakiri kwa Mola kubaini kwa ulimi, an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, na kuomba msamaha wewe na natubia kwako wewe. Kutiba, ataandikwa, fi raqin, katika karatasi, thumma tubi'a, kisha itachapishwa, bitabi'in, kwa kopi yenye kuchapisha, falam yaksir ila yawm alqiyama hatta yara thawabahu alazim, haitovundika mpaka siku ya kiyama. Falam yuksar, haitovundwa, ila yawm alqiyama, mpaka siku ya kiyama, hatta yara thawabahu alazim, mpaka aone thawabu zake. Warawa ad-Dailami, na amepokea al-Imam ad-Dailami, anna man qaraa, wa mwenye kusoma, inna anzalnahu, akasoma inna anzalnahu fi ithri wudhuihi, baada tu ya kutawadhi, maratan wahidatan, mara moja, kana min as-siddiqina, atakuwa ni katika as-siddiqina. Wa man qara'aha marrataini, na mwenye kuandika kusoma mara mbili, kutiba, ataandikwa fi diwani shuhadai, katika diwani waliokufa shahidi. Wa man qara'aha thalathan, na mwenye kusoma mara tatu, hushira, atafufuliwa, ma'al anbiyai, pamoja na mitume. Wayusannu, na yasuniwa, an taqula ba'da dhalika, anene baada hapo, Allahumma ighfir li dhanbi wa wasi' li fi dari, e Mola nisamehe dhambi zangu na unikundulie nyumba yangu, wabarik li fi rizqi, na uibariki riziki yangu, wala taftinni, na wala usinifitinishe mimi, bima zawaitahu anni, kwamba umenikundia, yani kwa mambo ambayo umenikosesha, kwa mambo ambayo kwamba umenifanya mimi sina. Watusannu, na yasuniwa, aidhan tena, rak'atani, raka mbili, baada alwudhu, baada ya udhu, lima ruya, kwamba imepokewa, annao, kwa yeye sallallahu alaihi wasallam, dakhala aljannata, ameingia peponi, faraa Bilalan fiha, akamwona Bilal ndani ya pepo.
Faqala lahu, Mtume aliporudi akamwambia, bima sabaqtani, ni kwa jambo gani umenitangulia mimi ukaenda peponi? Faqala Bilal, Bilal akamwambia, la a'rifu shay'an, sijui chochote nilichokifanya Rasulullah, illa isipokuwa anni, kwa mimi, la uhdithu wudhu'an, sifanyishi upya udhu, illa usalli aqibahu rak'atayn, illa nitasali baada yake raka mbili. Makruhatul wudhu'i, karaha za udhu. Min makruhatul wudhu'i, miongoni mwa karaha za udhu, al-israfu fi sabbi, ni kufanya israfu katika kumimina maji, ukamwaga maji mingi ni israfu, ile ni karaha. Watanshif bi khirqatin, na kukausha kwa kitambaa, kisha utawadhi ukaushe maji pia ni karaha kwa madhhabu ya Shafi'i. Wa tarku almadmadati, na kuacha kusukutua pia ni karaha. Wa tarku alistinshaqi, na kuacha kupaliza maji puani pia ni karaha. Wa ziyadatu ala thalathi, kuzidisha mara tatu, kuosha mkono mara nne, kichwa mara nne ni karaha. Wanaqsu ana, na kupunguza, kuosha mara moja, kuosha mara mbili pia ni karaha. Insha Allah leo tutakoma hapa, kesho kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu tukiwa hai tutaenda mlango mwingine ambao kama ni mlango wa ogo au mlango wa kuoga. Assalamu alaykum.